Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT umeadhimisha kilele cha wiki yao kwa kutembelea kituo cha afya cha Nyankumbu kilichopo wilayani Geita. Ziara hiyo ilikuwa na lengo la kuwajulia hali na kuwapongeza wanawake waliokuwa wamejifungua katika kituo hicho. Akizungumza baada ya kutembelea wodi ya wazazi, katibu wa UWT wa kata ya Nyankumbu Bi Mayombo Paulo amepongeza timu ya afya ya kituo hicho kwa kuendelea kutoa huduma bora kwa kina mama wanaojifungua. Pia aliwapongeza wanawake wote wanaokwenda kituoni hapo kwa ajili ya kujifungua, akisisitiza kuwa afya ya mama na mtoto ni muhimu zaidi. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.
Kina mama wa Tanzania, kwa mapenzi ilikuwa tuazimishe sikukuu hii, tukaona tuje tuazimishe na kina mama wenzetu, wazazi wenzetu, ndio maana tukaona tufike kwenye hospitali yetu. Nia na mazumuni ilikuwa tuingie kwenye wodi ya matenti kwa kina mama wanaojifungua, lakini pia tukaona vizuri hata tuguse huku kwa wazazi wenzetu. Mlichokipata ni kidogo, ipo siku tutajipanga moja kwa moja rasmi kuja kuwasalimia kina mama walioleta watoto kliniki. Tunaombeni mtupokee hivyo hivyo, lakini kufika hapa mpaka kuja kuwasalimia ni kwa ajili ya mapenzi ya mama yetu, mwenyekiti wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Salma. Mwenyekiti wetu au rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kipenzi cha watu, anatupenda hasa kina mama, anatupenda sana na mambo mengi anatufanyia, anatujengea zahanati, anatujengea vituo vya afya, tunaenda kuwapima watoto wetu bila shida. Tukaamua tuje tusalimiane na nyinyi pia mpate salamu za mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siwezi kusema maneno mengi sana, kule tumeshaongea sana, mwenyekiti ameongea sana. Hapa ninampa nafasi katibu wetu wa Umoja wa Kina Mama wa kata ya Nyankumbu ambaye ndo mratibu wa shughuli yote hii hadi kufikia hapa. Katibu, karibu. Mimi naitwa Zaituni Swedi Fundikila, ni diwani halmashauri ya mji, ndo tunaosimamia haya majengo na tutaendeleza kuboresha hospitali yetu hadi ionekane na hiyo hospitali kubwa na nzuri kwa huduma. Katibu, karibu.
Asante jamani.
Jamani, hata kidogo hamna jamani. Apewe maua yake.
Kina mama safi. Jamani, UWT moto moto. Kwa kweli naomba niwashukuru kina mama wa UWT kwa kuitika wito wa kuja kuwasalimia kina mama wazazi wenzetu, na pia niwapongeze wazazi wenzetu kwa kutuvumilia hata kwa hiki kidogo tulichowaletea. Tumeshukuru mmekipokea, ila siku nyingine tutajipanga vizuri tuje kwa ajili ya odi ya wazazi, tukaona ipendeze tufike na huku. Kama alivyotangulia kusema diwani, hizi ni salamu za mama. Mama tunampenda, mama anawapenda, na ndio maana hata kituo cha afya kimeboreshwa. Pia tunampongeza mbunge wetu, diwani wetu wa kata kwa kusimamia vizuri hiki kituo cha afya. Ndio maana sasa hivi tuna majengo mengi, tuna nafasi kubwa, sio kama zamani tulikuwa tunabanana pale. Kwa hiyo tunawapongeza sana, na pia tunafikisha salamu zao mzipokee. Kina mama safi. Jamani, naitwa Mayombo Paulo, ndo katibu UWT kata hii ya Nyankumbu. UWT moto moto. Asante.
Baada ya hapo mwenyekiti wetu wa UWT amalizie na afunge, lakini kabla ya kusema hayo, tunawashukuru sana wauguzi wetu na tunawashukuru sana madaktari wetu kwa huduma nzuri mnazozitoa. Hata sisi na wazazi wenzetu tunasema asanteni. Mwenyekiti, karibu.
Asante Mheshimiwa Diwani. Kwa majina naitwa Edina Joseph Kabyemela, mwenyekiti UWT kata ya Nyankumbu. Mimi nafikiri wakina mama, nashukuru sana kwa mwitikio wenu. Na washukuru wakina mama walichotupokea, maana wengi wanaogopa kuwa tukipewa sabuni labda kuna magonjwa, bali kwa kuwa wanatuelewa, naona wamepokea kwa usalama na kwa uweledi. Mimi sina mengi ya kuongea, nafikiri mengi yameongelewa na katibu wangu na Mheshimiwa Zaituni. Asanteni.